Hujambo na karibu katika matangazo ya MCL Digital. Kipindi hewani ni Timiza Malengo. Ni kipindi ambacho kinaangalia rika mbalimbali za vijana, wazee pamoja na wajasiriamali ambao wamekuwa wakijihusisha na biashara mbalimbali na changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika shughuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakijihusisha. Lakini kubwa zaidi ni kutaka kuangalia ni namna gani wanaweza wakajikwamua katika changamoto walizonazo. Yako makosa mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza katika shughuli zao, na lengo sasa la kipindi hiki ni kutaka kuangalia maeneo hayo. Na hewani niko na Chazi Nduku ambaye tuko naye hapa kwa ajili ya kuwa anakuletea uchambuzi wa moja kwa moja kuhusiana na matatizo yanayojitokeza katika mazingira hayo.
Yes.
Na karibu sana Chazi Nduku.
Thank you so much, bros.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini watu wanatakiwa watengeneze wasifu wao?
Ah, okay. Wasifu kwa Kiingereza tunasema personal brand. Ni namna ambavyo watu tunaweza kujitofautisha. Mimi wewe unaitwa Kevi, mimi naitwa Charles, si ndio? Kwanza tunatofautiana kwa majina, lakini majina yetu ambayo tumezaliwa nayo, tumepewa na wazazi wetu, si ndio? Hayatoshi kwa sababu kila mtu anavyozaliwa anapewa jina, lakini maisha yake sasa yanaanza kuliandika upya jina lake, si ndio? Kama wewe ni mwizi, kama wewe ni ombaomba, kama wewe ni mtu wa kufanya vizuri sana, ndio vile ambavyo unaliandika jina lako, ndio wasifu wako unaandikwa upya baada ya kuitwa jina la wazazi. Kwa hiyo kila mmoja huwa tunakuwa na jina lake la kawaida ambalo tumepewa na wazazi, lakini maisha yetu yanatengeneza wasifu wetu. Kwa sababu hapa tunazungumza hapa identity ambayo tunazungumzia hapa au personal brand ambayo tumesema hapa ni namna ambavyo mtu anaishi kila siku, unavyoamka, unavyohandle wenzio, unachokifanya ni nini, maisha yako yanaonekanaje, si ndio? Muonekano wako make a lot of sense, unaongeaje, si ndio? Kwa hiyo wote haya yote yanatengeneza wasifu, kwa sababu unachokisema hapa ni personal brand, ni namna watu wanavyokuzungumzia, unavyokuwa haupo, si ndio? Ukitoka nje watu wakabaki ndani, wewe haupo, wakazungumza, sasa yule jamaa safi sana, yule mtu anajua mno, sasa jamaa bidhaa yake ni nzuri sana. That's the personal brand. Huo ndo wewe, yaani watu wanavyokuzungumzia na kukuchukulia unavyokuwa wewe haupo.
Kuna tatizo kubwa sana kwa Watanzania katika eneo hilo.
Ah, of course tatizo lipo, changamoto ipo kwa sababu tunakuwa tuna identity confusion. Hatujui tunafanya nini ili tupate nini. Umeelewa? Ni kitu cha msingi sana. Lazima ujue unafanya unavaa hivyo ili reflect nini. Kwa hiyo kijana anatafuta kazi, amevaa kama mlegezo. Either by default tu hajui kwamba atakuwa avae vizuri, avae smart, aonekane vizuri ili aweze kupata kazi, kwa mazingira ya kazi anamwambia aonekane smart zaidi. Kwa hiyo kwenye identity confusion Tanzania ni changamoto kubwa sana. Watu hawajui waonekaneje kwa nini. Umeelewa? Watu wa behave vipi hii, yaani mtu aongee vile kwa nini sehemu ile.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja katika makuzi ya mtoto tangu akiwa na umri mdogo mpaka anapofikia hatua ya kuanza kutafuta yeye mwenyewe kutimiza malengo yake.
Yeah, of course wazazi wana nafasi kubwa sana, na moja ya changamoto ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu mimi nilivyo leo ni kwa sababu ya a big effect ya wazazi au caregivers walionilea mimi huko nyuma na jamii iliyonizunguka mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku niko programmed na maisha fulani ambayo nilipewa na wazazi wangu. Na hii issue ni generational sasa. Kwa mimi kama mimi nimelelewa hivi, nitatamani sana watoto wangu na mimi pia wawe kama nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa ignorant, likewise watoto wangu walikuwa ignorant. Kwa hiyo misingi ya wazazi ni mikubwa sana. Kwa hiyo mzazi lazima alee mtoto kwenye mazingira ambayo yanamjenga sana, kwa sababu ukiangalia sisi Kiafrika Afrika tunaambiwa acha nyingi kuliko unaweza. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunajiona we cannot do. We cannot stand. Yaani tunasubiri mpaka Kevin aseme bana unaweza kufanya. Yaani we don't believe on ourselves. Yaani identity zetu ziko chini sana. Yaani tuje kupata praise kutoka nje ili tuweze kufanya.
Kwani hii personal branding inamhusu mwajiriwa au inamhusu mtu wa aina gani? Ni yule ambaye
Personal brand ni kila mtu. Namna ambavyo mtu anaweza akajijengea misingi yake. Unajua kuna kauli ya mwanasiasa mmoja alisema juzi kwamba moja ya kitu wa Tanzania ambayo hatuna conviction. We do not have values za kwetu, kwamba hizi ndio values zangu mimi nasema. Yaani ukizivuka hizi I cannot buy it.
Okay.
We are lacking that. Yaani tunacheza na upepo sana. No, hatutaki kucheza na upepo. Sisi tutakuwa stand bana, mimi na misingi yangu mimi labda ni simplicity. Straight away, umeelewa? Yaani ni mtu ambaye mimi nasema misingi yangu. Mimi ni mtu ambaye I'm very serious on time. Tukiwa tunakutana saa 4, saa 4, ukichelewa mimi naondoka kwenye kikao. Lakini ni watu ambao sisi tunasema tumsubirieni jamani. Sababu watu hawana value zao ambao wanasema okay, mimi nikifika hapa mimi siwezi kufanya.
Umezungumza, umesema kwamba hiyo namna ya kutafuta wasifu au kujenga wasifu kuna uhusiano moja kwa moja na namna jinsi ambavyo watu wanakutazama, si ndivyo?
Yeah, sure.
Katika jamii kuna namna gani ambayo wewe unaiona wa maisha halisi ambayo vijana wanayaishi katika kutafuta ndoto zao pamoja na maisha ya mtandaoni?
Yeah.
Kwa sababu unakuta mtu mwingine maisha ni ya mtandaoni tofauti kabisa na jinsi ambavyo anaishi yeye mwenyewe.
Na okay. Yeah, unajua pia kazi kwenye personal brand kuna uhaja, sababu brand ina vitu vitatu. Kuna character, kuna image na reputation.
Sawa.
Character ni tabia zako wewe. Cha kwanza kabisa. Yaani tabia zako wewe, kwa mfano ukimchukua bata ukamvesha suti nyeupe bata. Alafu kamwacha. Yaani anavaa suti nyeupe anapendeza na mwanamke. Ukigeuka tu ana kwenye maji. Kwa sababu hiyo ndio character yake, you cannot change it. Image ni ile watu unavyotaka watu wakuone nje. The way you portray yourself outside. Kwa hiyo na wewe kama ukuta bata amevaa suti, anataka tumuone amevaa suti siku amekuwa msafi mweupe kavaa suti nyeupe. Lakini kuna kitu kinaitwa reputation. Watu wanakuzungumziaje nje? Umeelewa? Watu wanakuperceive je?
Hiyo watu wanakuzungumziaje nje unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe.
Na sasa hiyo inatengenezwa na wewe mwenyewe. Umeelewa? Sasa character ni tabia zako mwenyewe ambayo you cannot change it. Yaani huwezi kubadilisha. Lakini image you can fake it.
Kwa namna gani?
Sasa ukaazima nguo ukavaa. Kuonekana uko smart you, unaona vizuri. Umeelewa?
Kama haujazoea kuvaa yale mavazi ya smart,
Si ndio? Ah, unaweza kwa fake. Naweza kuambia character can be fake.
unaweza kufake, ndio?
Yeah. Ndio maana kwenye interviews sasa hivi, especially in European countries, wazungu wako very systematic. Wakikwambia kwenye interview kesho, utaenda umejiandaa. So you can fake it. Kuna siku nyingine atakusurprise, atakupigia simu tu. Aisee, uko wapi? Tunakuja kukuona hapo ulipo.
Ah, okay.
Wanataka kukuta na character yako wewe ambayo hujajiandaa nayo. Sasa hapo ndipo tunakupata the real you. Umeelewa? Hata anakutoa mfano hata Rais Magufuli. Mimi nampenda kwa sababu kitu kimoja. He is displaying his character. Yaani he don't fake. Kwa sababu anakwambia nitakufukuza na kufukuza kweli. Lakini mtu mwingine anakwambia sasa ndugu yangu unafanya vibaya, lakini baadaye akufukuza. Sio, unaelewa? Kwa sababu yeye anataka protect image yake. Kwa hiyo yeye anachokifanya na consistency kati ya image, character na reputation.
Na tatizo la kufeki liko sehemu gani katika maeneo hayo matatu?
Kufeki kunaweza kukaa kwa faida na hasara. Kibiashara kuna watu wengi sana wana image kubwa in business perspectives. Lakini reality sio ya kwao. Umeelewa? Hasa kuna illusion kubwa ambayo inatengenezwa. Unapotengeneza picha kubwa nje inaweza kukudrain sana wewe kwa sababu reality yako ni ndogo.
Okay.
Umeelewa? Character yako ni ndogo.
Yaani unakuwa na jina kubwa zaidi kuliko wewe mwenyewe ulivyo.
Kubwa, lakini kuliko uhalisia wako ulivyo. Sasa uhalisia mwenyewe unaujua, jina lako ni kubwa kwa at the extent kwamba huwezi kupanda daladala. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta sasa unakuwa huna ile capacity ya kwako mwenyewe kwenda kwenye ground ya kuishi maisha. Kwa hiyo unabaki unakopa na
Sasa huyu anakuwa ametumia nguvu nyingi sana kwenye personal branding kuliko yeye mwenyewe maisha alionayo.
Yeah, of course kutengeneza personal brand is very very important, lakini it has to be with the consistency between the character, the image and the reputation. Tabia zako
Ni kwa namna gani hivi vyote vinatakiwa viende kwa wakati mmoja?
yeah, vinawezekana tu ni pale unapokuwa na character ambayo ina stand the same everywhere.
Kwa mfano.
Si ndio? Kwa mfano, kama wewe una nguo yako moja, hauhitaji kustretch away kwenda kukopa nguo kwa kevu ili uvae na watu wakuone unabadilisha nguo kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo inyooshe, ivae, onekana smart hata kama nguo ni ile ile kila siku. Hiyo ndio shida, we are not true to ourselves. Yaani sisi wenyewe we are not honest to sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe tunajidanganya. Umeelewa? Hiyo ndio shida kubwa hata ya vijana wengi sana tunapata stress sana kwa sababu tuna maisha ya mtandaoni ambayo ni kuna, unajua kuna actual reality na social media reality.
Hilo linaweza ikawa linaathiri hata kwenye mahusiano.
Ni athari kubwa kwa sababu gani? What you see on social media is always beautiful. Nobody is posting on Instagram and Facebook vitu vibaya. Yaani kila mtu anapost vitu vizuri tu. Unajua hawa watu wana maisha mazuri tu jamani kweli. Kwa hiyo hiyo inakutengenezea picha fulani ambayo sometimes you can inakupa pressure unajua. Sasa mtu anapost gari, anapost nini, anapost nguo nzuri, anapost kiatu kizuri.
Inabidi umtafute inbox.
Kwa hiyo unaanza kuwaza ile, what can I get this? Ukiangalia mwenyewe unaanza kujilinganisha. Na one of the biggest mistake ni kujilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo unaweza kufanya comparison.
Kwa nini mimi nisijilinganishe na watu wengine?
Kwa nini sina shati zuri na mtu? Kwa nini?
Hebu ngoja kwanza nikukatishe. Kwa nini mimi nisijilinganishe na watu wengine ambao ninatamani kuja kufikia ndoto zao?
Usijilinganishe kwa sababu gani? You are the best on your own version. Yaani uzuri wako wewe hauna mtu wa kujilinganisha. Yaani wewe una kitu cha tofauti kuliko mtu mwingine yoyote. Kujilinganisha kwa maana ya kutamani, desires ni kitu cha msingi sana. Lakini usiwe na desire ambayo wewe inakudrain off, yani inakudowngrade kwa sababu wewe haujafikia level wewe inakufanya wewe uliko kwenye level yako ujione mdogo. No. Desire ni kila mtu ana desire kwamba natamani niwe sehemu fulani kama si mtu fulani. Lakini isiwe comparison. Desire ni kutamani, si ndio? Lakini kujilinganisha kwamba mimi mbona siko hivi na huyu? Ah ah, no. Kwa sababu haujui the untold story ya kila mtu. Kwa sababu kila mtu ana story ambayo haijasemwa. Sio, unaelewa? Sasa hujui na hujui yule mtu lifestyle yako ikoje. Kwa hiyo msingi believe on what you have, Si ndio? Kila siku piga step moja kwenda mbele. Jenga image yako in a kind of that people they can trust, people they can depend on you.
Sasa twende, kuna kesi moja iliwahi kutokea kama hiyo hiyo kwamba jamaa ameonekana kwenye mitandao, maisha mazuri na nini na vitu kama hivyo, lakini baadaye wamekuja kuonana kwenye function, watu wanamuomba lift kutoka pale, lakini maisha yake ni ya kawaida sana. Sasa hiyo inatokana na nini pengine kwa yeye mwenyewe manake alikuwa ameshajibrandi zaidi kuliko nani maisha yake halisi, si ndivyo?
Yeah, na unajua perception hiyo ukitengeneza inakusaidia kibiashara.
Yeah.
Umeelewa? Inakusaidia kwenye opportunities, namna kuketa other opportunities outside.
Mm.
Kwa sababu faida kubwa ya personal ya branding, ya kujitengeneza mwenyewe, kutengeneza wasifu wako mkubwa, inakusaidia kwenye market uonekane, si ndio?
Mm.
Inakusaidia access to a lot of things, umeelewa?
Mm. Mm.
Unavyotengeneza brand yako una equity kubwa, kama msanii kama Diamond ana access to vitu vingi sana kirahisi zaidi, kwa sababu ametengeneza hiyo, umeelewa?
Mm.
Of which kuna vingine vinatengenezwa sasa akijua mwenyewe mimi siko hivi, yeye lakini anaifanya ili kukata image. Sababu mwisho wa siku anataka perception ya mlaji ale, umeelewa? Sababu tunataka kumwin client asikilize muziki, muziki wangu msikilizaje, lazima nitengeneze propaganda, si ndio?
Mm. Mm. Lakini hata kama ni kijana tu ambaye anatafuta ajira lazima ajibrandi.
Yeah, of course, muhimu sana. Lazima muonekano, lazima uonekane vizuri, lazima
Ni kwa kiwango gani ya makampuni, watu binafsi, taasisi jinsi ambavyo zinaangalia issue ya personal branding?
yeah, muhimu sana. Na kwenye hizi, kwa mfano hizi multinational companies
Mm.
zinahitaji sana watu ambao wana personality kubwa. Unaelewa ninachokisema? Personality kubwa kwa maana do you know how to communicate? Umeelewa? Kwa hiyo kwenye identity yako unaweza kuconnect, can you communicate?
Mm. Mm.
Umeelewa? Pili, can you show up and dress up? Yaani unaonekanaje, si ndio? How do you appear? How do you, si ndio?
Mm.
Post yako ikoje? Eye contact yako ikoje? Yaani unajua? Kwa hiyo unajua sasa sisi vijana wengi tunakosa confidence.
Mm.
Confidence kwenye we don't believe hata nguo tulizozivaa. Umeelewa? Yaani mtu akamwambia aweze vua shati tuka.
Hivi umeshagundua haya makampuni haya huwa yanaamua kumtafuta huyu mfanyakazi katika njia zipi? Kwa mfano yakitaka kumfuatilia, kwa mfano labda ni Chazi, yanataka kumwajiri Chazi, kuna maeneo gani ambayo lazima yamwangalie zaidi?
Yeah, of course, more for ethics, maadili yake na professionalism. Umeelewa? Na kwenye maadili hapo ndio tumekuwa spoiled sana. Yaani tuna changamoto kubwa sana. Sababu tumekuwa tunatamani sana vitu ambavyo sio haki.
Mm.
Yaani unajua mtu anawaza anakupigaje? Yaani hawazi ana maximize profit kwenye.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye maadili nadhani ndio msingi mkubwa. Ndio maana hata sasa hivi hata ajenda kubwa ya serikali wanajaribu kuinsist sana watu kuwa kwenye morals na kufanya in a proper direction.
Wanajuaje sasa kwamba wewe maadili yako ni mazuri na siku ya kwanza tu umekutana nao unaweza ukafeki?
Yeah, of course ndio hivyo nakwambia sasa lazima watu wanakufanya sasa na watu wanakufanya interview nyingi.
Ah.
Wanakufanya vetting kubwa. Yaani wanakuacha unatoka nje lakini bado kuna watu wanakutuma, wanakufuatilia hata rafiki zako. They will go about you at least kujua character zako na at least wanajua unafanya. Sababu kimsingi sasa hivi tunahitaji watu ambao wako credible sana. Sababu market ina watu wengi sasa hivi. Unaona? Vijana wengi kama Charles wako kibao mtaani.
Mm.
Lakini how do you make a difference na hao wengine ili MCL wa kuona kupa kazi?
Unajitofautisha vipi wewe na hao Chazi? Mm.
Si ndio? Au mimi kwa nini ninunue mandazi yako wakati kuna mandazi, kuna watu wana mandazi 10 hapa.
Mandazi 10 mmepanga foleni.
Wote mko 10.
Kwa mfano ukienda Msasani pale utakuta wote ni wale wale.
Same same price. Lakini okay, naangalia huyu ni msafi. Nikanunua. Amejitofautisha na watu wengine wote. Yeye ni msafi. Umeelewa? Saluni moja nimekwisha kwenda mimi. Umeelewa? Nimefika pale. Kwanza ukifika unapewa gazeti, umeelewa? Unauliza nikupe maji.
Mm.
Maji shilingi ngapi? Maji shilingi 500 tu.
Mm.
Akupe maji unakunywa. Lakini ameweka kwenye price.
500 hiyo
Mimi naona kama like, oh, these are the people with amazing services.
Mm. Kuna sehemu nyingine kwanza ukishafika ukisubiri kunyolewa unapewa kwanza kahawa.
Hapo kahawa. Umeelewa? Which is shilingi 500 kahawa. Hiyo ni identity. Anatafuta tofauti tofauti ya saluni moja na saluni nyingine. Kwa lazima sisi tufikirie kwenye namna kujitengeneza sisi kuwa tofauti na watu 10 wanafanya biashara ya kufanana.
Mm.
Na sisi tunataka, ile shida yetu sasa tunataka kila mtu afanane ili tufurahie. No. Kwa lazima uonekane tofauti, ratiba zako ziwe tofauti.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tatizo kubwa zaidi liko kwenye nini? Kwenye ubunifu.
Ubunifu, yeah, of course, lazima tuwe na jicho tofauti. Angalia leo Tanzania nzima, omba watu wakutumia CV. Zinafanana karibia zote. Why? Mimi CV yangu ni when I write a CV, of course bad enough sijai ku apply kwamba kazi, lakini CV yangu mimi ni pili.
Hiyo hiyo kopi moja inasambazwa kwa rafiki.
Yaani nakwambia CV zinafanana nchi nzima. Why? Yaani why? Why? Yaani why unataka kufanisha CV yangu na CV yako? Write your own.
You should have your own taste.
Unamaanisha nini katika kufananisha CV? Ile format yake au
Yaani watu wanafananisha format, wanafananisha, no, it has to be with a difference. Yaani hivi tuna tofauti. No, lazima tuone tofauti.
muhimu sana kuna nini kwa vitu kama hivyo CV ile.
Wa? Very important, very important. Sasa hivi ziko 10 zinavaa zote, mimi naitofautisha ya kwako.
Naam, tuna mengi sana ambayo tungeweza kupata nafasi ya kuendelea kujadili katika kipindi hiki na Chazi Nduku hapa Comrade. Lakini kwa ufupi tu ni hayo, na kulingana na muda ambao sio rafiki, tunaweza kuzungumza zaidi katika kipindi kijacho Alhamisi kama hii. Na kipindi kijacho pia nitakueleza hapo baadaye ni mambo gani ambayo tunaweza tukayajadili zaidi katika kipindi hicho. Zaidi ya hapo ni kutakie siku njema na nikutakie wakati mwingine wa kuendelea kufuatilia vipindi vya MCL Digital. Siku njema na kwaheri.